Na ni dili hilo tu au kuna madili mengi sana
Mengi sana kusema kweli, na sio tu kwa Fantasy tu, hata kwa mtoto wangu yule Dylan, yes, napataga mara nyingi sana sana sana, mpaka manager saa ingine anasema jamani, situchukue hii hela nzuri, lakini bado yani bado wana muda wa kukua. Yes.
Kiongozi, mimi na swali hapa. Na kwanza nikupongeze kwa ajili ya kuwa hilo tamasha la mamisi la warembo. Sio tamasha, sio ni iteje. Mimi naitwa Beyeza.
Tungepunguza kidogo sauti tumsikize.
Jamani, tutulie, nami ni binadamu kama wewe. Mimi naitwa Beyeza kutoka Kipindi Digital TV. Nilikuwa napenda kufahamu hawa ndugu zetu hawa mabinti hawa warembo, tayari labda watakapokuwa labda ameshinda kwenye hilo tamasha, mtakuwa atapata nafasi ya kuajiriwa kwenye kampuni yenu? Swali la kwanza. Swali la pili, hawa wote ni Watanzania au kuna nchi jirani? Sababu kaja hapa ameongea lugha ngeni, wengine media zingine za Kiswahili moja kwa moja, labda hilo vizuri
Yeah. Okay. Kwa ufupi labda naomba niseme Miss Learning ni shindano linalojitegemea, lakini tumewaleta mbele yenu kuonyesha kwamba sisi na Hamisa tuko pamoja kuhakikisha kwamba kuna ndoto za wasichana wadogo ambao wanataka kuwa kama Hamisa waweze kufikia ndoto zao. Sisi tunawadhamini kwenye upande wa fedha, labda kwenye upande wa kusuka, kwenye upande wa make sure kwamba wanajua wanachokiota huko mbeleni kina uwezo wa kufanikiwa kwa kushikwa mkono na watu. Kwa hiyo sisi kama Prima na Hamisa tupo kwa ajili ya kuwaunga, lakini vitu viwili tofauti. Sasa hilo ni la kwanza. La pili, nadhani nitajibu swali lako kwa hivi. Hawa wanawake wakitoka hapa kama wakishinda, ndio hiyo aliyokuwa anasema balozi wetu Hamisa, watatu au watano wanaenda kwenye ngazi ya kushindania Miss Tanzania. Baada ya hapo wakishinda, anaenda kushindania Miss World ambaye anakuwa anawakilisha nchi yetu.
Miss World.
Kwa hiyo sisi Prima na Hamisa tuko kutoka kwenye ngazi ya chini tunapanda nao
Na hao wote ni Watanzania.
wote
Yes.
kwa Makonde wenzetu.
Sijui kuhusu ukabila.
Mwingine jamani?
Sawa. Kwenye hiyo miaka 7, kwenye hiyo miaka 7 ya Prima.
Hapana, naomba nimruhusu tu balance, naomba nimruhusu kaka nao.
Hamisa, mimi nina swali moja kwako. Kwa miaka 7 ambayo umekuwa na Prima na pia tunafahamu na Mobetto Stylist.
Yes.
Wakati mtu anakufuata design na nini, inapokuja swala la nywele, bila shaka umekuwa ukimshauri aje Prima.
Yes.
Sasa kwa muda wa miaka 7 umeisha lisoma soko la nywele, labda kutamani siku moja kuja kuwa na nywele yako hata Mobetto labda, yani ili mtu anapokuja unamgea full outfit, anapotoka ni anaenda kwenye party.
Sina najua. Kusema kweli kwanza of course kama balozi ni kazi yangu kutangaza nywele ya kampuni ambayo nafanyia kazi. Kwa hiyo of course mteja akija kuuliza swali lolote la nywele nitamdirect Prima Afro. Yes, na kuhusiana na kama siku moja ningependa kuwa na nywele zangu au nini, nadhani katika wakati ambao utafika vitu vitaonekana. Si ndio?
Yeah.
Yes.
Ni moja ya matamanio.
Siwezi kusema kama moja ni ya matamanio, lakini labda ukifikiria kibiashara zaidi, mimi ni mfanyabiashara. Nikiona kama kuna chance ya kupata mapene zaidi hapo, inshallah. Yes.
Basi naomba la mwisho moja.
Speaking kwenye biashara, umesema ni mfanya biashara, uliulizwa mwanzo kuhusiana na Fantasy na kuna sauti huko nyuma nilisikia inasema kwamba Hamisa naye katia mzigo pale, jina la mtoto wake litumike, tunaingiza tu mzigo.
Yes. Yes. Licha tu ya fantasy kuwa jina la mtoto wangu, fantasy ni neno. Kwa mtu ambaye anajua lugha vizuri nadhani atakuwa anaelewa fantasy inamaanisha nini. Kwa hiyo ilitokea tu kwamba fantasy ni jina la mtoto wangu, lakini fantasy pia ni neno ambalo lipo katika hata dictionary. Yes. Lakini kwa elimu.
Haipo kwenye biashara.
Mimi nadhani hilo inatosha. Tumeshamaliza nadhani.
Basi niulize moja kwa meneja.
Iko sawa ya.
Kwa manager, manager, there's a question for you.
Kwa manager. Juzi nilimsikia Shilole alikuwa China kule anazungumza sasa hivi kwa wasanii wa Tanzania yeye anaongoza kwenye kumiliki pesa, kwamba ana pesa nyingi sana, akajigamba hiyo.
Kwani mnapenda kutaja majina ya watu?
Na nimemsikia pia hapa Hamisa anavyozungumza namna gani ambavyo pesa imeongezeka kwenye Prima na nini.
Sorry, naomba nijibu hili. Naomba tu nijibu hilo. Kwanza kabisa jamani, mimi sio tajiri. Ndo napambana hapa.
Nimewambia tu nalipwa hela nzuri, hela nini. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mimi labda ndo mwenye pesa zaidi. Shilole mimi na dada yangu. Yaani kama nina hela nyingi kwanza nitaenda kula pale bure. Kwa hiyo nitaenda kula bure, lakini ndio hivyo tunapambana ili tupate wepesi katika maisha hivyo. Yes, ndio maana tunafanya kazi kila siku.
Kwa nini Hamisa usiwamotivate wanawake wengine ambao wanakutazama kama kioo, kama una pesa kwa nini uisiweke hiyo watu wanafanya?
Ah, wewe. Nisha motivate kwenye vitu vingine, kwenye kupendeza, kwenye kunini, kwenye kuchapa kazi, kwenye kuwa mama mzuri. Vingine jamani niwaachie matajiri.
Ni ushamba kusema una hela?
Ah, sio shamba. Kwani wewe shamba?
Kwa hiyo
Si ni maamuzi, ni maamuzi. Ni maamuzi ya mtu binafsi ambayo kwangu mimi sijayaamua kwa upande wangu. Yes.
So,
Basi naomba swali moja la mwisho alafu tuweze
Haya, kuna swali lingine?
Hamisa, wewe una support watu wengi sana kwenye miaka 7 hiyo.
Abe.
Na mimi nimesupport watu wengi na hao pia wanakuja wanategemea pia support kutoka kwako. Hiyo ni kibiashara zaidi.
Yes.
Lakini Hamisa, upo katikati ya connection nyingi za kibiashara.
Yes.
Kuna ukaribu mkubwa sana na Rick Ross na tunaonekana wasanii wa ndani wanakosa hiyo connection wengi. Tumeona hiyo na support, tumeona kwa Harmonize na mengi imetokea. Labda kwako washe kutokea wasanii nchi hii. Hamisa, tunaomba basi tukutanishe na Rick Ross fanya kazi fulani na fulani.
Mimi ni mtu ambaye kwanza napenda kusimama ama kukaa katika nafasi yangu. Hata siku moja katika haya maisha huwezi kukuta nimetoka katika hiyo nafasi. Kwa hiyo chochote kile ambacho nahisi kina ulazima wa uwepo wangu ama kuna mtu atahitaji msaada wangu, akiniambia katika jambo ambalo niko nalo uwezo wangu nitalifanya. Yes, lakini pia unajua kama kampuni tuseme ya Belaire, siruhusiwi kuongelea kampuni nyingine kwa leo kwa sababu niko na Prima Afro, lakini ni kampuni ambayo ime involve wasanii wengi tu mbalimbali, ma producer kama kina Estukizi, Rosary, Fina. Kwa hiyo ni wengi tu, sio peke yangu, wapo kina Rayvanny na vitu vingine. Kwa hiyo yes, yeah, that's the answer to you. Kwa hiyo wapo wasanii wengine ambao tayari wapo kwenye kampuni yetu ya Belaire. Kwa sababu ukiongelea Rick Ross, mimi nafanya kazi na Belaire, Belaire imenifanya nifanye kazi na Rick Ross. Yes.
Leo umependeza sana.
Sawa.
Thank you.
Basi naona endelea.
okay, basi
Kamilisha.
kuhitimisha
Mwanzo mpaka mwisho wa maonyesho ama itakuwa ni vipi? Kwa sababu wengi wanakuwa wanatamani balozi wamuone pale katika lile banda, wanapata ile hamasa, mwingine anatamani pia apige naye picha, lakini kama hivyo elimu. Lakini kwa kipindi hichi cha miaka 7, ni miaka 7, miaka 17, miaka 7 ya mkataba wako, labda ungetupa uzoefu wako, ni changamoto gani hasa ambayo ulikutana nao katika Prima na ukasema sitokuja kuisahau? Au kama kuna faida iliyokuongezea kwa Prima ni vizuri kufahamu. Ni hayo tu.
Aha. Kwanza kwenye swala zima la Miss finali za Miss Higher Learning, naomba useme ticket ni shilingi ngapi?
Kama tulivyosema, tiketi zimeanza kupatikana kwenye akaunti ya Nilipe application. Inapatikana kwenye Google Play Store au App Store kwa wale wanaotumia iPhone. Viingilio viko kama ifuatavyo. Kwa meza ya watu 10 itakuwa ni shilingi milioni 1. Then kutakuwa kuna VVIP 100,000, kutakuwa VIP 70,000 na regular ambayo ni kawaida ni 30,000. Yes, karibuni.
Okay. Umesema Hamisa atakuwa ni balozi sasa wa nchi zingine, kwa maana kwamba umesema ni Kenya na wapi?
Kenya, Uganda na Tanzania.
Kenya, Uganda na Tanzania.
Okay.
Yes.
Sawa. How atapromote hiyo product ya Prima? Kwa sababu najua sio kivile Hamisa anaweza kawa na fan base Uganda nzima. Tanzania tunajua pia Hamisa ni star mkubwa.
Naomba nijibu.
Naomba nianze kidogo hapo. Kwa sasa hivi Hamisa ndo influencer namba 1 kwa East Africa in terms of engagement. Labda mpigie makofi kidogo kwa sababu Diamond kabisa. Lakini na hiyo ndo sababu Prima partners wetu ndani ya miaka 7 wakaona waongeze. Hawakuongeza kwa sababu tu tumefanya nayo kazi kwa muda mrefu, wameongeza kwa vigezo ambavyo viko hata Google, unaweza ku Google nani ambaye anaongoza kwenye upande wa ku-influence brands au kutangaza kwa upande wa wanawake ni namba moja. Kwa hiyo wako proud kwa hilo swala, that's why wameona waongeze mkataba, wigo wa mkataba. Yes.
Yes, na kwenye hizo nchi ambazo zimetajwa ni tayari nina fan base kubwa sana. Kama mna kumbukumbu vizuri, nishaendaga nchini Kenya, Uganda kufanya events nyingi tu.
Na hata kwenye insights zangu za social media I have a lot of followings from those countries, ndio maana imekuwa rahisi. Na pia katika upande huo pia nimeshashirikiana na baadhi ya watu maarufu katika hizo nchi, kwa hiyo tayari yani connection yangu iko vizuri. Yes. Na mimi nishakuwaga trained nchini Kenya kwenye masuala ya nywele. Yes.
So tuseme utakuwa unaenda pia kama unakwenda saba saba saba.
Yes, Roger. Nitakuwa naenda kama una kumbukumbu vizuri, hapa dakika chache zilizopita bosi wangu alikuwa anasema kwamba nitakuwa naenda katika hizo nchi ambazo zimetajwa kwa ajili ya kazi. Yes.
Okay, Hamisa, labda hiyo Miss Higher Learning itakuwa endelevu ama?
Higher Learning. Mashindano ya Miss Higher Learning ni hatu guys.
Tunaishi humo humo.
Mashindano ya Miss Higher Learning ni moja ya ngazi ya urembo ili kufika Miss Tanzania. Kwa hiyo hili Miss Tanzania apatikane, lazima kuna Miss huku chini zinafanyika ili aweze kupatikana mrembo wa Miss Tanzania. Kwa hiyo Miss Higher Learning ni sehemu ya njia ya mamisi kufika Miss Tanzania. Kwa hiyo nadhani ni top 3 ama top 5 inaenda.
Inategemea nadhani.
Yeah, inategemea na mwaka. Kwa hiyo normally huwa labda top 5 nzima Miss Higher Learning wataenda kushiriki Miss Tanzania ama top 3. Yes.
Tumeona mmetambulisha nywele ambazo tumeona hapo nani na Walimbwende. Wewe kutoka kwako vipi? Zinatoka Prima au?
Nywele zangu kutoka Prima na unazoziona hapa ni kama ziko kwenye hilo bango, zinaitwa wave braid. Yes.
Ndio hizo.
Usukaji tu ni tofauti. Yes.
Sawa sawa, umeloga sana.
Sawa. Hamisa Mobetto, kwanza hongera sana kwa sasa hivi.
Thank you.
Last time Tanzania Wema Sepetu alikuwa anaongoza followers pale, sasa hivi umezidi kwa 101.6 kutoka kwenye 11.5. Hongera kwa hilo.
Thank you.
Unahisi kitu gani ambacho unazidi ku maintain, unapanda hizo ngazi, wengine umewaacha hapo katikati?
Mi nadhani tu ni heka heka. Mi na heka heka nyingi. Mimi nadhani tu ni heka heka kwa sababu mimi nadhani kila siku ukiingia Instagram utanikuta tu katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ukiwa tu upo katika midomo ya watu, nadhani watu wanakuwa curious, wanataka kujua wewe nini zaidi. Na pia mimi kama nilivyosema hapo awali, mimi nimepata bahati ya kwenda nchi mbalimbali, kujumuika na mastaa mbalimbali wa katika nchi hizo. Kwa hiyo na wao kunifollow nadhani pia inasaidia kupush katika namna moja ama nyingine. Na pia nyie ndugu zangu waandishi wa habari, kama mkija hivi mkienda kuandika habari watu wananiona. Kwa hiyo yeah, ni jambo la heri. Yes.
Lakini pia ningeongezea, ukiangalia strategy zetu kwa miaka mingi, kwa watu wanaosema ni maarufu, unaweza kumtolea mfano wa Hamisa kwa sababu ana maintain reputation yake. Tunaenda sawa na jamii, tunaenda sawa na sasa hivyo, tunaenda sawa na makundi yote ya kijamii, na
Peji imenyooka jamani. Peji imenyooka haijanyoka.
Sahihi kabisa.
nadhani hilo pia linasaidia, tunapata heshima kwenye serikali, makundi yote, tunatunza tamaduni zetu.
Yes.
Unaona, hauoni tabia mbaya kwake.
Yes.
Tumeona watoto wa chuo wote wanamwangalia kama ni mfano kwenye either kwenye fashion ama kwenye entrepreneurship. So yes,
Hamisa pia kizuri kipongezwe, Hamisa Mobetto. Sawa, wewe tushakupongeza kwa ile ulilofanya. Mwingine ni wasaa wewe kumpongeza aliyekuwa mpenzi wako baada ya ngoma yake sasa hivi kuonekana Kisimbao nikafanya challenge.
Kwa ajili ya nini?
Mpaka sasa hivi kumekuwa kuna Komasava Day jana mpaka leo tunamka nayo, labda umpe maua yake.
Mimi maoko.
naona kama tuke
Acha ajibu, acha
Of course kitu kizuri kile, ngoma nzuri naye
kitu kizuri, wacha azungumze.
of course kitu kizuri,
Wacha azungumze.
ukiwa kama
lakini ilikuwa poa,
Sema neno Hamisa.
influencer East Africa, tupe neno.
safi safi kabisa kabisa.
Sema neno Hamisa.
Jamani, naombeni niruhusu maswali ambayo yanahusiana na nywele.
Hata yes.
Baada ya hapo mtapata nafasi kwa ajili
Sema neno Hamisa.
Hamisa, hongera.
ya hiyo.
Ehe, Roger.
Kwenye ubalozi uliopita
Mwingine?
Ehe.
tulikuona umekuja na usafiri mwingine, tukasema labda pengine ni hizi balozi ambazo unazipata za sasa hivi, pengine ulikuja na jipu.
Gari kampuni kazini.
Zile gari nazo nadhani magari yangu mnayafahamu. Yeah.
Mara nyingi tunakusema unapenda gari hii, sio?
Yaani magari yangu yanajulikana, magari ambayo mimi nayamiliki. Haya mengine ni ya kampuni. Kampuni wanakuwa wana provide siku kama hii ya press, kila kitu wanakuwa wanafanya wao. Yes. Yes, hata nikiwa naenda katika kazi nyingine ambazo zinahusiana na kampuni, kampuni lazima wanipe gari. Yeah.
Labda kuna swali la dada pale alikuwa hajawekwa sawa vizuri.
Lipi?
Tunafahamu wewe ni balozi wa Prima Afro, lakini tunafahamu wewe ni msanii at the same time. Tunafahamu na Mobetto Stylish, unafanya vitu vingi at the same time.
Sana.
Lakini exactly tunataka tujue Mafanikio ambayo unayaona kabisa umeyapata kupitia Prima, unajua kabisa ni Prima amepata huu mpunga, kama ni magari, kama si haba.
Maana miaka 7 si haba.
Kwa hiyo kama ni mtoto ni mkubwa kabisa.
Mingi.
So tujue umefaidika na nini?
Nimefaidika na vitu vingi kusema kweli, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya kazi ili tupate chochote kitu, si ndio? Kwa hiyo mshahara uko mzuri jamani, ni hivyo tu, siruhusiwi kusema hapa, msije mkaniteka bure. Yes, kwa hiyo Prima ni kampuni ambayo kwangu mimi kusema kweli sijapata changamoto yoyote. It has been a good experience, na hata siku moja huko akija kupatikana mwingine na uhakika atakuja kuenjoy sana. Mimi na enjoy kufanya kazi na Prima. Kuna mtu ambaye hapendi kupendeza. Mimi kazi yangu ni kupendeza. Yaani nalipo hivi nikasuke nipendeze nyinyi. Mpaka nasikia raha.
Lakini Hamisa, mara mwisho kwenye balozi yako ya Prima ulimwambia tajiri hapo kwamba akuongezee mshahara.
Mshahara nimeongezewa.
Umeongezewa. Na leo pia umesema huwezi kutaja mshahara labda pengine.
Siruhusiwi tu, lakini ningewaambia mngeniteka humu.
Lakini niongezee kwenye swala la Bingo ulivyoongea kuhusu mafanikio.
Yeah.
Unajua ukiacha masuala ya mikataba mara nyingi tunajua hatuwezi kuexpose hivyo vitu, lakini kuna vitu ambavyo viko public. Ukifanya research kwa macho yako mwenyewe, kuna watu ambao wamefungua biashara ya nywele ambao sisi tunataka kuwatembelea kufungua maduka.
Mafanikio yanaonekana jamani. Nyie.
Hivi karibu tena tutaenda kufungulia. Kwa haraka haraka ilikuwa ni namba ngapi pale boss?
Naam.
Maduka mangapi kwa haraka haraka ambayo yako sasa hivi hao ambao tunawawezesha kuwapa mitaji ya nywele na nini?
Okay, tumeanza na masaluni ambao ni zaidi ya 7 kwa hapa Dar es Salaam, lakini pia mikoani, mikoa karibia yote tuna mawakala ambao wanatusimamia kwenye upande pia wa masaluni. Kwa hiyo tumeanza na saluni, lakini mwaka huu tunaongeza nguvu na kuendelea kufanya kazi na maduka pia makubwa yote ya nywele ili waendelee kusambaza, lakini nguvu hiyo hatujaweza kuifanya wenyewe.